Siku ya ufunguzi wa msimu wa kilimo mkoani Rukwa, wilaya ya Sumbawanga, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Chirukile amewataka wakulima hao kufanya kilimo biashara, na pia kupitia siku hiyo amewataka wakulima wote kutumia mbegu zilizo bora.
Kwamba hicho ni kiasi gani. Lakini kilimo ndio kitu ambacho kinahitaji mtaji mkubwa. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba kilimo ni biashara. Lakini ili hiki kilimo kiwe biashara, ni lazima mambo yafuatayo yafanyiwe kazi au yazingatiwe na wenzetu. Tumepita kule chini, tumeona mambo mbalimbali. Tumeona mbegu bora. Mkulima lazima atambue mbegu bora, kwamba mbegu hii nikiipanda tija yake ikoje. Kwa hiyo niwasihi sana ndugu zangu wakulima, tunapokwenda kwenye msimu wa kilimo lazima tuzingatie sana mbegu bora. Tusipande tu kwa sababu tumepanda, tupande kwa kufuata utaalamu. Wataalamu watuelimishe aina ya mbegu tunazopanda, na tumeona kule mpaka sayansi ya udongo ipo. Kwa ni vyema kuwatumia wataalamu wafundishe udongo huu unahitaji mbegu gani. Kwa hiyo tuzingatie mbegu bora ambayo itaendana na udongo tulionao. Lakini la pili ni mbolea. Mbolea gani utumie kwa wakati gani? Maana bila kupata utaalamu utapanda tu, utachukua mbolea ya aina yoyote ile. Kumbe mbolea hiyo unayopeleka ni mbolea ya kukuzia, sio mbolea ya kupandia. Kwa lazima pia maafisa ugani mtusaidie kuelimisha wananchi namna ya kuchagua mbegu, namna ya kuchagua mbolea, ili mwisho wa siku kilimo chao kiwe ni chenye tija.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Rukwa, wilaya ya Sumbawanga, uwanja wa Nelson Mandela. Mimi ni Emmanuel Sanga na hii ni Kakwale TV.